Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States. Mi ni fan brand member kwa live chat, na huyu Mori yeye ubonga tu ma real facts. Alinitoa ndani ya cage nika realize na nikanyuria laziness na excuse. Nilipewa equipment ndio ni use na akabonga hiyo story jo juu ni true. Nimekubali nili waste most of my time nikidhania life ni smooth ride. Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhani ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States, Maisha States sisi tunapenda, sio vile tulikuwa tuna expecta, tukidhania ni rahisi kuipenya. Maisha States, Maisha States.
Good, good. Yeah, just duplicate. Yeah, make sure everything is clear though. Make sure everything is clear. Make sure it's Glenwood, Minneapolis, SKB Environmental, Rosemont. You got it? Can you hear me? Yeah, make sure everything is good. Make sure it's Minneapolis. Duplicate, duplicate. Then you edit it. If it's the same thing, duplicate. All right. No problem. No problem. Yaje wasema zee, nishalodiwa hapa moja. Dereva amenipigia simu. Nataka kumsaidia bado mambo ya paperwork. Sudu na app. So ndio hivyo bwana, nishapoa load moja narudi hivi back. In time point ni trip ya pili, ya tatu hivi tuseme, trip ya tatu. Tuko two way hapa leo. Mwana hii mtaa yote barabara ishajengwa. Hizi ni ma new place. Hindu temple. Ala, kuna Hindu temple hapa. Hao ndio wametake over hii place sana. Au McDonald's wale wa software, wale software engineering. Hii niko hapa Future Phase 2. Oh, kuna mahouse zingine zinakama hapa pia. Bana. Taki mchezo hao wasee. Hizi ni mashamba, hata hizi mahao ni kama mpya mpya pia. So hii ndio mtaa ilikuwa ocha a few minutes ago, few years ago. Sasa hii inakuwa ni kama shamba ya mtu sasa. Kulodi ya pili saa hii usikii. Na inakudampia pili. Tuko ocha ocha hapa kiasi bana. So ni one way, barabara inaenda hivi ingine inarudi hivi. Hata hii hao inakaa big ni aje? Kaa big sana. Muangalia mahao sijui kwa nini. Tangu nianze kubuy hao imekuwa hivyo. Nisha buy hao already but bado muangalia. Ni something that happened too. Ocha ingine bado hapa. Acha turn wide. Sijazoea kuendesha hii truck siku mingi. Niko poa. Automatic. Kama sasa nakuuliza gari ni automatic bana. Bado place ni ocha ocha inaitwa hapa itwaje? Maple Grove. Hapa ni nimesahau hiyo jina. Maybe bado ni Maple Grove bado. Kuna ki nini hapa? Ki dealership. Yeah, ki dealership hapa hivi bana. Na hii place inakuwa kama kuna dealership bana. Koa. Hii ni camping area. Kama kuna Koa journey. Tuangaje campsite. Kapoa.
Place unakaa na mobile home yako, una plug in maji, una plug in kila kitu, unapiga raundi, unaweza kaa one month ukitaka, una rent hiyo space. Hivyo ndio so do. Ama pia kama una haona kuna mobile home, unaweza come tu stay hapo hivyo. Ndio explain hii kitu baadaye. So na bado ni mashamba mashamba hapa hivi. But hii place na doubt, unaona kuna kama kuna ki pipeline mahali hivi kinapita hapo. Hii itakuwa mashamba, hii ni mahouse na kama zote hii. Niko very sure. City of Dayton. Oh, Rogers. Oh, ilikuwa Rogers Dayton. Dayton pia ni place liko ocha ocha, siku hizi imekuwa ni kama suburb. Tulibuild hii barabara 5 years ago. Sisi tulikuwa na do job hapo, I mean kitu kaa hiyo. Naongea ile in general. Sema ati Albuyo gonna build barabara. Ni ile ilikuwa chapa job hapa hivi 5 years ago. Sima hao mpya zile ndio zile zingine pale hivyo. Naingia hapa naenda kwa freeway. Eh, mazee city ina grow ni aje. Really fast. So mwadho kufanikiwa kupata lottery green card, msijali sana. Ni kitu ya bahati nasibu. Hata mimi nipata tu hivyo, lakini usisahau ku apply every year. Wala sasa wako wanajua, sasa unajua. Kama saa jui una apply wapi, ni www ama ile HTTP ni dvprogram.state.gov. Ile place una apply. Hata ukienda hiyo website sasa unapata wanakwambia exactly when the day will start ya ku submit application. So una apply tu alafu unasahau. Kiingiana itaingiana, isipoingiana utatafuta njia nyingine pia, ama vipi? Unajua mazee, maisha ni yako, si ya mtu mwingine. Life ni yako. Wala usio bonga mbaya TikTok. Si hata sijui kwa nini wase. Wameniimpress sana wase. Mimi nafikiri kila mtu ni smart hapa nje amejua hizi vitu. Kumbe kuna masee bado wako very ignorant. Unaona? Ama ni TikTok brains. Mazoea kuona video za 1 minute. Unakuwa entertained in 1 minute. Ama ni 3 minutes siku hizi. Unadanganywa unasikia poa. Mazee, life ni yako. Whatever you decide na life ile useme if I want to do this, I want to do that. Mimi nitakuwa na simu tatu, niko na simu, simu, simu. GoPro tatu, 1 2 3. Nitaka hii truck na ibuy. Kwa nini? Nime work hard enough to get to a point where I can afford these things. Before niko nazichukua kama si afford, nika learn lesson, nikagundua you can't pretend to be rich if you're not rich. Nasema rich by the way. So nime work hard. Niliingia truck nikijua truck inalipa this much from day one. Tangu vitu zianza ku work out, but ule msee usemanga if something is not working for you, it's working on you. You're in the learning process, you're growing, working on you. Once it's done working on you, it's going to start working for you. So hivyo inakuwaga hivyo hiyo story. So ukikuwa unataka kudo kitu, hata ukifake wewe ni rich, fake wewe ni rich na ile mindset. Unaona, kuwa a millionaire mindset. Hiyo ndio ita catch up na wewe. Only a matter of time. Si ni big deal. Only a matter of time. Asi tusema ati, nikishakuwa hivi nitasaidia wasee nitabuy mahao. Itakuwa labda utabuy hiyo hao, but utaanza something that itasaidia watu wengine. Unaona hivyo sasa? Kama usoma vitu moja mpaka nachanganyikiwa saa zingine, lakini ni ile tunasema tu whatever you read, ukistudy the culture of reading books, angalia ile kitu inakusaidia wewe, kaa nayo. Ile kusaidia achana nayo. Umeona hivyo? Hata vitu mbonga kama zingine irrelevant kwako achana nayo. Usi mind, don't really, don't sweat it. Kama it makes sense ku make dough, kama wewe unaweza kuwa millionaire, sasa sawa. Kuwa thousandaire. Sawa. If that's your dream, hiyo ndio height yako, kuwa hivyo hivyo. Unajua si kila mtu. Kuja States, wasa kujaje States, mimi nilikam na green card. So kuna vitu vingine nilitaka kama studio ikakataa kuingiana. Alafu nika apply green card ikakam. Bahati yangu hiyo. Si ati kitu yoyote nilido, but nilikuwa na hiyo attitude. I wanted to so bad. Labda ndio hiyo energy, sijui the law of attraction au itaga hivyo. Si magic powers. Ni ile hii mind yetu is very powerful. Ni kama computer. Ukifocus na kitu fulani hivi useme I want to do this thing, alafu pay attention naye sana, uipatie ile number one attention, ita happen. Track ya best yangu. Unafuatana ni aje wase? Ita happen. Anything you want to happen.
It will happen. Only a matter of time. Ita happen na happen na happen. So usikufe moyo uone kama ni kama vitu zingiani, zitaingiana. Wewe focus nayo. Usiseme na apply green card kingojea. Kama uko na job Kenya uko poa sawa, ngojea green card. But green card ni bahati. Hiyo ni you're letting somebody else decide your destiny. Hiyo inakuwa very weird. Kama sasa hii mtu ako employed unangojea ati nataka kuwork hard nipate degree, nipate degree nyingine ya pili, degree ni you just looking for a job. Alafu sometimes utakuwa labda uko na master's degree mob umekuwa overqualified. Mpaka wasana ku avoid. Umeona sasa? Hiyo mentality hiyo. Naelewa kuna wase wako na kuwa brainwash na kitu moja. Mimi sijui, labda ni vile sijaenda chuo, labda ni muona nanga hivyo perspective yangu. Na kama si lazima uende chuo kama una mbinu zingine. Lakini mazee wase naambia kama una apply green card, before hata uapply, angalia requirements ni gani. Usi apply green card na hauna ile 2 year program, hauna nini, alafu una win, alafu unachujwa juu haukuwa na requirement fulani. Bana. Kwenda enda high school Gumbaru. Ufanye nini? Hapa US uko na ile as an adult unaweza ingia ufanye high school. Haita take the same time kama 4 years, but ile ma basics hivi uta attend ma evening classes, ma community college, upate equivalent ya hiyo degree mahali. Unaona sasa? Lakini kwa Kenya kuwa na high school ama enda tu hiyo polytechnic, soma kitu skill. Alafu ukiongea ukienda embassy usije explain. Watu wa Mero mazee wakati kama naweza sema ni kama ni wafala kiasi. Ukiwaambia explanation mingi na ile kizungu hawaelewi na wewe ni fala. Juu hawaku understand. Usi explain vitu, make sure documents zako ziko in order. Zipangana vile kuwa. If you have to explain something, muwaga na shida na hiyo story. Ani mambo ya Biblia. Unapata kama kuna story fulani za nini, according to historians au sema Bible mpaka nini, mpaka kwa King nani? Ni King Solomon. Before King Solomon, ama ni King Solomon na King David, hakuna records zake, there's no records za King David. So sema King David yoga mythical story, ni mythical, ama ni tribal, ama ni ndogo, whatever it is. Hawana evidence. But King Solomon, they have evidence, they have paperwork, they have kitu kaa hiyo. Sijui ni how accurate it is, musikie tu ma arguments watu wakisema. So utakuwa na doubt kitu fulani. Lakini usiwache hiyo ati useme throw the baby in the bath water nje. Kama hujui information poa, ichukue tu we hold. Kama una apply green card, angalia what are the minimum requirements za green card. Ni hii na hii na hii na hii. Kama una time, make sure umeziweka in order. Ndio prepare before the thing happens. Hiyo ndio musema hivyo sasa. Kama na prepare kuwa millionaire, multi millionaire. So nikipewa dosa hii, hata sitaki kuchukua dosa, nangoja sile I know exactly what I'm going to do with the money. Now kama nichukua 1.5 million, najua nda invest hapa na itarudisha returns. Period. Sitaki story ya sijui ati najaribu jaribu. Jaribu jaribu mazee, hiyo haitanisaidia sana. Itani let down tu pole pole. Kuwa tu hiyo mindset tayari ushaiweka, uko poa, yani uko you're ready to go. Sina ngoja ati vitu ziivane na ikoagi hivyo, I don't think so. Make sure everything iko tu in a flow yani. Unaona? Nani huyu tena? Lasu, Minnesota. Ah, siwezi answer hiyo call. Hii ni hata sijui ni soliciting. Sijampigia simu, bwana nipigia. Na si business, hatukuongea. Wacha wache voicemail. Kama sasa nipigia simu hapa by the way. Na hii ni personal phone if I pick anyway. Sawa tu sawa. Lakini ni hivyo bana. Siwezi answer hiyo call. That's a story mingi niambia, do you want ah man. Wacha voicemail. Nampigia back kama kitu ya muhimu. Imeingia voicemail. Umesikia? So ndio hivyo mazee, we chukua information wako kwa shelf, kwa mind. But endelea na information nyingine. Jitume bana, jitume. Kama wewe ni msio hiyo type, nimegundua si kila mtu anakuanga hivyo. Mu assume, I don't know, kinda like in my perspective I want everybody to make it. Sijui kwa nini. Naona kama maybe wasee wako different. I'm learning. Maybe kila mtu ako na goal different. Kuna mtu anataka kuja sasa na kaa Kenya, sawa wewe kaa Kenya. Sawa. But ule mtu anataka tu ile like kama mimi, kuna think kama mimi. Tafuta mahali do iko alafu kaa karibu na hiyo do. Proximity. Proximity place na do. Kama mimi nimekuwa na hii mindset juu wale mabest yangu ni mamilionea.
Multi millionaire. Vitu naongea nasema haki ya nani? Hizi tu dream na sasa wana live. They are living my dream. So the more naongea nao, the more naanza kuona it's possible. Ni ile tu kuwa na unajua watu fika mahali kama unaingia investment alafu una stall. Unaacha kuthink. Hata kwenda ati beyond ile whatever you know. Unakaa ushajua kila kitu. Ah, oh, no, you can't tell me nothing. I know everything. Amuskia, the moment you think you know, that's when you stop learning. No, the moment you think you've heard enough, that's the moment you stop learning. Inafaa kuwa always learning, always inquiring, always taking criticism. Kama sasa kiniambia ati Albo, we ni fala, we wacha ujinga, wacha uongo. So okay, you say whatever you say. Kama unafikiri mimi ni maskini, wewe fikiria mimi ni maskini. Sawa, kama inakufurahisha. According to your standard mimi ni maskini. Lakini hata mimi naanza I'm starting to learn something. Sababu naona kama kuna wase waonangi hii perspective. Najiuliza, was I really like that growing up? Ama sijui. Sababu mimi nimekuwa na hii story ya mindset ya business from way back. Way back. So labda ni yao personality. So even when I'm being criticized, hata kama ni negatively, I'm learning how people think, how people perceive information. Nasema hii si ya kila mtu, ni ya watu wengine wanaichukua, watu wengine iwache. Sasa ndio mimi hapa naendesha truck. Hii ni truck ingine, niko ile Volvo, sasa niko Freightliner. Umeona sasa? Niko business sasa hivi. As we speak niko business. Unaona sasa niko job. Hii tu ku drive truck hii kula happy happy ni kuongea na nyinyi kijirecord na make so na something 117 an hour. Juu trailer ni ya mtu nalipa commission. So hii ni job aina gani sasa hii? Na drive na do video nikibonga na nyinyi, alafu na make 117 an hour. Juu niko na lease, nafaa kwa 135, lakini trailer si yangu, nimelease. So nakula commission. Unaona? Job ya rahisi tu hii. So mse tu ule akona akili tu open minded, ukiangalia kitu kama hii. Hii sasa ni job aina gani sasa hii? Si job, ni joke. Ati oh sina do, I need do. I need do. Bonga na bank. Unajua watu sahau purpose ya bank ni nini? Bank si place una save do yako. A bank is a lending institution. It lends you money to get some interest. Ni kama ina exchange pesa. Umeona? Inatoka hapa America waitanga fractional lending, fractional. Yani they will lend you money they don't have. Nasikia story? They will lend you money they don't have. Fractional lending. Tonga hivyo. Kama uelewi hiyo na explain baadaye, hata sitaki sababu kwa akili mingi kwa watu wengi. Enda tu look up fractional lending, how that works. Ni kama ile ukipatia bank so moja, they can lend out 700. Kwa nini? Wako backed na Federal Reserve. Umeona sasa? So they make more money from a little bit of money. Umeona hiyo point sasa? That's what I'm talking about. Kuna wase hawaelewi hiyo concept, but sawa tu, usijali. We chukua hiyo word useme I don't know what Albert is saying. Weka kwa shelf mahali, one day it makes sense. Aya, ukienda kwa bank uone siwezi qualify ku get loan. And enda ujaribu alafu fail. Alafu ulize huyo msee, why did I not qualify for the loan? Akwambia, well, we need this, we need this, we need that. Okay, sawa. Usi lose hope. Kama una time, acha niseme kama una time, disclaimer. Tafuta zile vitu zile the requirements that you need, start working on the requirements, put them in order. Alafu over time utaziachieve. Go back to the same bank. Hata enda kwa bank zingine tatu hivi waambie, oh, I've been in business for 2 years, my credit score is 750, so now what do you need? I need a truck. By that time tafuta hata msee mwingine za kuuzia truck, hata kama ni self financing. Kama mimi ule msaka ameni hired aliniuzia truck yake. Unaona? Tuliagree, alinifanyia mishoni. So unaona kama so while I was waiting for the bank to qualify, I was driving for somebody. Umeona sasa niko on my way. Hiyo ndio kwenda Dubai. You're always actively, proactively doing what you need to do to get to your dreams. Sababu ukisema mu give up umenyamaza, inaishia hapo. Umeona sasa inaishia tu hapo, hakuna mahali inaenda tena. But uko proactive useme let me go to the next step, next step. Utapata by the time 2 years from the time uliambiwa no, ukikuja back you're overqualified, umejiset up in a place that when you get the money utakuwa na more money. Alafu never ever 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 buy a Mercedes S550, BMW before ununue truck. Usiwahi nunua kitu personal before uanze business nayo. Umeona? Rich people invest first, then buy things. Poor people buy things, then buy things. Hata wa invest. Jua ndio itatoka wapi ndio kuinvest? So kama mimi nimebuy hii truck kwanza, alafu nikabuy Q7.
Kwa nini? Nilijua Q7 italipiwa na hii truck. So hii ndio nalipa Q7, by the way. Umeona sasa? Alafu kumbuka nina dere, si ndio? So dere ana drive dump truck. Dump truck ilikuwa tu truck ya investment ya kugrow business. So si truck yangu, this is my truck. Sasa unaona niko na mafone, kila kitu hapa iko set up. Ile mu driving dump truck juu lazima ni keep customer happy ile off season. Sitaki nikosana nao, nataka niwafurahishe kwa sababu ni business, ni relationship. Umeona sasa? Hii place inaitwa Elk River, by the way. Hapa ndio Fanaka Nation anaishi hapa, Fanaka Nation wanaishi mtaa Elk River. Elk River, ELK River. Mississippi River inapita hapo, that's why inaitwa Elk River. Sijui jina litoka wapi, but something like that. Umeona? Hapa tuna dump by the si mbali sana. Hii barua shamaliza kuitengeneza, unaona inakaa mpya. Barabara mpya hii. So mazee, anza kubuild towards your future. Itakusaidia sana hiyo story hiyo. Najua Mungu kama najirepeat, lakini wasanaelewa waelewe tu. Always be working on something. Hauwezi boeka, by the way. Sababu vile mimi sijisukuma na YouTube ni extra. Najisukuma tu, najisukuma tu. Hata kama tunagombana na wife, naambia sawa, nipatie time kidogo nifanye hii. Narudi ni participate kwa mambo ya hao. Anajam na mimi, lakini mimi nasukuma tu. Kwa nini? Sababu najua if I can do this for this is the second year kufanya YouTube. Alafu msee apate hii message, imchange kidogo tu, kama nipatie testimony 3 years from now. Hata simjui, bali make hiyo change. Itakuwa kitu poa sana, by the way. Umeona sasa? Kama nili influence mtu positively. I mean, I don't want to influence you negatively if by any chance. I don't want to do that. Sitaki influence mtu negatively. I would rather influence you positively. Alafu ndio pia ukam uinfluence, kwa sababu ukikuwa influence uta influence mtu mwingine pia, wewe pia in future. Ni kama inaendelea kwa mtu next, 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 next. So mazee, kama na kuinspire, that's a good thing. Pia uta inspire mtu mwingine in future. Unaona, inaenda tu back and forth, back and forth. Kitu poa sana hiyo, by the way. Lakini kama siku influence, bahati mbaya, I apologize. Tafuta msee mwingine akuinfluence pia. Ule mnasikizana poa. Naelewa mimi siwezi reach wase wote. Angalia mahali subscribers zangu ziko. Unaona? Ibra kuna sijui alikuwa na 150 akiwacha YouTube. Mimi nisemanga 10K last year, sijafika 10K. Labda ndafika ndio nikitake hiyo story ya nini video seriously, but mu try kuongea tu ile educational. Sitaki kuongea vitu hazirelate na watu sana. Juu na akili moja crazy. Musoma vitu mob, si ati akili crazy. I read too much stuff. Alafu zinanibother, zinanisumbua kichwa. Kama sasa nasoma na try, kuna video moja ni kama cross inaitwa Anunnaki. Anunnaki ni wale walikuwa kwa ancient Sumerian kingdom, Babylonian kingdom. So nimekuwa na interest na hiyo story sana. Nimebuy mabook already, nishabuy, nataka kubuy Ethiopian Bible nisome, ni understand the Book of Enoch. Ku understand tu ni knowledge. Sasa hiyo inanisumbua kichwa, yani inanibother ni aje sema how come I didn't know this information? Kuna stories za Bible zingine zina predate Bible. But sitaki kusema hivyo alafu ni acha msee aache Christianity juu ya mimi. Unaona? Wachana mimi ni ile kustudy tu ile I'd rather know something than not know. Na sababu semanga Bible ndio the book of nini nini. Bible ni corrupt. Soma soma mwenyewe, learn tu mwenyewe, always learn. Uta understand. Hata kama umezoea Bible, kama muomba by the way, naomba. I believe in God, period. Hata kama religion ni mbaya, hiyo ni religion, hiyo ni religion. I still believe in God. I still pray to God every day. Hata msee kusema ati ni bahati tu, kama ni good fortune happens to me, so I credit that to God. Exactly. I don't care. That's what I believe. That makes me inanikeep nikuwe sane when I do that. When I believe in God, inanikeep mind yangu inakuwa inatulia. I have peace in my heart. Unaona kama kuna hiyo heart ni ile soft spot. Brain ni logical, heart ni emotional. Illustration. So I believe in that. Unaona? So kiniambia ati oh Albo nini nini, mimi niko poa, mimi niko poa by the way. Hata kama saa ingine nasoma kuna story fulani ati kama Genesis ni mythical, sawa, wacha ikuwe mythical. But ile belief yangu ile iko permanent. So ukiniambia, oh, the Bible was corrupt, what should I do? Stop believing the Bible and follow you? Siwezi. It works for me, so far so good. The Bible inasema kama iko I don't know. It's written by men, so sijui. But zinanisumbua sana hizo stories za pyramids, kwa sababu kuna pyramids Egypt, kuna pyramid ilikuwa South America huko Mexico, Aztec Empire. Yani pyramid ilikuwa ni ya nini? Ya communicate. Kuna vitu mob zinaendelea kwa kichwa yani. Zinanisumbua akisema I need to study more.
Najituma kwa mabooks, najituma. Unaona? So if I influence you the negative way, pole bana, na apologize. Si kupenda kwangu, ni ile tu musema vitu saa zingine sifai kusema labda. Sasa ati, oh mazee, I don't believe in God. Naingia hapa ndani by the way, naingia hapa nishafika. Hizi gari zinakaa mbio mazee. Natoboa kweli. Na kunyemelea. Ah, ingine tena. Ningeenda lakini hii ni freeway by the way. Go very fast freeway. From mwaga hii matope hapa, alafu tuna bring nini, tuna bring sand. Jioni baro. Acha niingie na hii. Hii ni truck, at least nime approximate ndio kaenda slow kidogo. Speed limit ni 30 miles an hour. Tunadump hiyo hizo mamlima hapo maliziko hapo. Pit moja ya hawa se to Barnett. Ama ni Barnett kama ki French hivi. Ente kitu kaa hiyo. So namalizia video hapa nishafika hii place, alafu labda na kingine kurudi hivi. Kama GoPro zina battery enough sijui hata. Ama maybe your next trip nizi charge kidogo. Hiyo ndio shida ya GoPro. Haiwezi hold hiyo time yote. Kindo hivyo mazee, hope na wa inspire ama na kuinfluence positively, si negatively. Kama na kuinfluence negatively na apologize. Unaona, si kila mtu mimi na try ile tu I pick on the good things in life.
Where the dozer is now.
Wana approach ndio radio na do job, watu wanaweza kuongea. Ndio hii hapa, hii place inaitwa Barnett. Barnett Facility. Hii kampuni ni smart hii. Superior Sand and Gravel. Unaona? Barnett Facility. Hii ndio jina yake.
Can you move out of the way?
Sana dump hapa hivi. Mwana kidump, sio kama mnamuona.
You got to get your tub back going back the other way when you start, when it's empty. That, see, there you go. That way you won't get stuck. There you go. Now you're getting it.
Hapa ndo tuna dump sasa. Mwana vile ni off road. Ni kama wanachimba shimo alafu tuna dump tunaifunika. Basically that's what we do. Msa amekwama nini? Acha niweke switch yangu PTO on, niweke neutral ndio engage. Imeingia. Niweke drive. Tuingie gear 1, lock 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 lock, good to go. Nangojea sasa anytime. So dump off road by the way. Unadoza wanaipush hivi, ili kwa shimo yote hii. So wanachimba wanatoa sand yote, tunauza sand ama walipush hivi, walipush ile place kando wakachimba chini sand, alafu labda kama tunairudisha hivi back. Nakwanga tu hivyo basically. Unakuwa na pit, alafu hiyo pit ukishamalizana nayo unaifunika. So huko mbele ile ni sand pale mbele, ile wame harvest. Pale ile mlima bado wana harvest pale. Alafu unaifunika. So hapo wanaifunika. Itakuwa baadaye hata kama kuna sand chini una harvest sand alafu wanaifunika na hii topsoil ingine. Niende ama mwanadoza ndio hiyo. Ama ningechukua ka thumbnail. Hakuna haja, chelewa kidogo. Cheka naweza enda. Atarudi ama. Hii place ni rough ni aje. Hii ndio ubaya hapo na truck poa kwa hizi job. Hapa ni soft sana usikii. It's a little too soft over here.
You got to get going faster than that. You ain't got enough momentum with you. When you start putting your tub up, you're starting to spin. You can't, you got to be going faster.
Anafikiri mimi nafanya vile nasema eh. Hiyo ni idea zake hizo.
Siwezi kubali hiyo. Ndio anasema hivyo juu iko convenient kwake, lakini itakuwa hard kwa sababu sisi
Yeah, Landwehr.
ni soft.
Truck number.
31.
Alafu narudisha tub nyuma. Tuitanga tub by the way. Tub ni hiyo hiyo sanduku yote hiyo.
And job number?
Ndio tub.
And I am looking for class 5 after this.
Izime, izime.
4. You can come down the hill, down by the sand pile where I'm loading trucks. 22.80 Minnesota Transport.
All right.
So hizi ni makokoto hapa, kokoto mapao.
22.0, thank you.
Unavunja vunja mawe na mix mix. Hakuna noma lakini. Sasa hapa ndo tunaloadiwa hapa by the way. So namaliza video hapa hivi alafu tutaendelea baadaye nikikam hivi kama kuna time nicharge ma GoPro alafu ndio tu do hivyo hivyo usikie. Ndaanzia hapa nataka kumbuka niwapatie trip mzima ama vipi? Trip moja at least. Hata pia ni ya record kama na madere ukam kudo hii job in the future ukiwatch hii video utajua exactly what to do. Kama hapo ni boy wangu huyu Mwaora, Mwaora ndio analoadiwa, Mwaora. Sasa msalimia. Msalimia. Yaje Peter?
Yeah.
Na vile analoadiwa. Ndio hivyo basi, cheki. Scoop moja, scoop mbili. Tuseme kama mnaiona hiyo. Itakuwa poa hivyo eh. GoPro karibu idae bana. Ndazi charge charge kidogo alafu tarudi resume baadaye. Ama vipi wasee? Scoop moja hiyo, alafu scoop ingine. Karibu zidae, karibu zote, karibu zidae.
Gottwald, can you go around them piles and come up where I am right now and dump? These guys are not exactly cooperating.
All right, I can do that, yep. Dump on the right side of you.
Yep.
Ndio hiyo ya pili sasa.
Started out 20 feet from the edge and they come in there and dump like that.
22.20.
Okay.
Shalodiwa 22 tons 0.20. Mimi ndio next. Nilingisha load ya mwisho hata sikumbuki. Nilingisha ile load ingine au nilingisha? Mimi ndio next. Sasa tabazia video hapo wasi alafu tabonga baadaye.
Maisha States.
Next time sha charge hizi mabetri na kama alafu tushow hiyo trip hiyo ya kwenda saa kwa job site ama vipi? Poa poa bana. Kumbuka basi tumalizia video hapa basi. Kama una swali comment down below, like, share, subscribe if you haven't already.
Back on, you come back behind this guy in front of you.
Tuona baadaye basi. Sawa see. Peace. See you on the next one.